Yesani aje ni aje ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo5 TV, karibu sana katika zile updates kali za kiburudani, na ikiwa ni usiku japo si usiku mnene, mimi naitwa Abra 255, lakini pia shout sana kwa wote ambao wanafuatilia recap na Mando inaoruka Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Hatari na nusu inasimamiwa na nani? Hii inasimamiwa na Almando Pablito Escobar, mfalme mokozi. Huyu jamani mtu wa aina yake bana, mimi sitaki kutoa mengi kwa sababu amekuwa akikiamsha vilivyo sana, madini mengi kuhusiana na mziki huu wa Bongo Flava. Jamaa anazidi kufanya vizuri sana, na mimi lazima nitoe shout za kutosha. International Mando Pablito Escobar, shout sana kwako, na mimi nakubali sana, naamini kwamba siku ya kesho moto utawaka kama kawaida. Waganaga dogo mzee akiamua kukizungumzia kitu anakichambua vilivyo mpaka mwenyewe ananyosha mikono, haipingwi baba Mando Escobar Pablito. Mimi nikasema pia nikusogezea update kubwa hii kuhusiana na issue nzima ya Harmonize kujitokeza kwa tajiri GSM. Siku kadhaa zilizopita tulimuona Diamond Platinumz akiwa yuko na msanii official Ommy Dimpoz, alifika pale nyumbani kwa tajiri GSM wakiwa wamevalia nguo fulani hivi za aina yake, na nguo zile zilikuwa ziking'ara sana, lakini pia chini Diamond Platinumz alikuwa amevaa viatu fulani hivi vina rangi nyeupe nyeupe, na vilikuwa ni viatu kama mabuti fulani hivi, na vikazua gumzo kwa sababu sio viatu vya kawaida, na tulimwona pia tajiri akiwa anavitolea macho kuviangalia kwa muonekano ule sio wa kawaida pia. Lakini pia shout sana kwa ambaye yeye ni stylist wa Diamond Platinumz Bwana Noel, kwa ubunifu ule makini, japo sina uhakika, lakini naamini ni yeye tu, kwa sababu yeye mwenyewe mara nyingi Diamond Platinumz huwa anasema kwamba yeye huwaga ana special stylist wake na kila mahali anapoenda huwa anatembea na si mwingine bali ni Noel. Shout sana kwako Noel TZA. Mimi nikasema naweza kukusogeza update hii kubwa ya Harmonize akiwa naye amefika kwa tajiri GSM akiwa yuko na kinjunga, lakini pia amevaa mabuti kama yale yale alovaa bwana Diamond Platinumz, lakini mabuti haya ya Harmonize yana rangi nyeusi. Nikasema he, hii inakuwaje hii? Ngoja niangalie kutizama zaidi, nikasema hii ni inakufaa kwa ambao unafuatilia Bongo5 TV kuweza kuona ni namna gani ambavyo naye pia Harmonize ameweza kuona. Labda unaweza kujiuliza pengine labda ni Harmonize ameona baada ya Diamond Platinumz ambaye ni kaka yake kuweza kusogea kwa tajiri GSM wakiwa na Ommy Dimpoz ikatrend na vitu kama hivyo, na pia labda ameamua kufanya hivyo kwa kuiga au nini. Dondosha comment yako hapo katika video hii, na nakuachia video hii angalie mwanzo mwisho. Harmonize akiwa ametua na kinjunga akiwa amevaa mabuti kama yale yale ya Diamond Platinumz, kwa macho yanafanana, na mimi nikasema nikusogezee update hii kali. Mimi naitwa Abra 255, lakini pia shout sana kwa wote ambao wanafuatilia Bongo5 TV na Bongo5.com. Mimi naitwa Abra na endelea kufuatilia Recap na Mando ambayo inaruka Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Ni ya kipekee mjini, hakuna kipindi cha aina yake, kipindi ambacho kina madini mengi sana. Najua uchambuzi wa wasanii mara nyingi wengi huwaga wanaogopa fulani hivi, lakini kwa Almando imekuwa tofauti. Mara nyingi anamwaga madini na kama huwezi kuelewa utaelewa kila siku.
Si viatu vaji vaji rafiki yangu.
Sasa kwanza uzuri wake natakiwa nivalie pensi boss. Kuvaa pensi ndio mguu unakuwa unafanya nini?
Ah, mimi was sleeping.
Unaonekana vizuri.
Lakini viatu kweli ni vya kutembelea.
Shika boss, unaona? Si vili ni vyepesi.
Kama viatu ya sayari ya kwenye mabarafu huko.
The version boss ni Balenciaga, si unajua bana.
Na unatembea navyo kawaida tu.
Kawaida, si unaona boss, unaona fresh. Hawa sisi unasemaje?
Ah, it's fresh. Vizuri sana.
Mwambie boss ni brand. What brand is this?
Balenciaga, boss.
Balenciaga.
Balenciaga.
Simesikia huko ndani. The Lion. Hawa unataja hizo mabuti.
Boss, I will bring you one.
Ah, no, no, no.
Eh? It's the white one.
No, no, no.
Eh?
Bro, no.
Family.